Kuhusu uamuzi, tumeufurahia kwa sababu mahakama imeonyesha ya kwamba Kenya inaongozwa sio na mtu binafsi, lakini na katiba na sheria. Na ndio sababu mahakimu wameamua kwamba IEBC ikipanga mipangilio ya uchaguzi iambatanishe kikamilifu na katiba. Pasipo na kuambatanisha na katiba na kufata katiba na sheria zilizowekwa na bunge, basi inaonekana huo uchaguzi utakuwa batil na mahakama yaweza kuibatilisha yeyote akileta kesi mbele yao.
Mimi nimeona hiyo uamuzi ni mzuri sana, wamefanya mzuri kabisa. Nimeipenda. Tulikuwa tumengojea tusikie matokeo, lakini sasa hivi tumesikia matokeo. Hata kama tunarudi kwa debe, tumesikia kwa roho furaha.
Bila shaka sisi ambao tuko katika mrengo wa Jubilee tutatokezea kwa wingi, tutapigana kisiasa na tutashinda juu sisi hatukuiba kura ya mtu. Na pia kama kuna kura tuliiba, basi sioni haja ya magavana, maseneta, ma MC ambao wako katika serikalini, kina Orengo ambao ni walikuwa hapa mawakili wa pande ya NASA wamechaguliwa na IEBC. Kwa nini wanafanya hapo? Kila mtu angekuwa ameenda nyumbani.
Sisi kama mawakili wa Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka tumefurahi sana. Tumefurahi kwanza kabisa kwamba jaji mkuu ameonyesha kwa uwazi kwamba mahakama ya Kenya ina huru wa kutoa uamuzi bila kujalia na bila kupendekeza pande yoyote.
Tumekubali, though nilikuwa side ya Jubilee, but ni sawa, tumekubali alivyo na sasa tugojee. Tuko ready, kura tuko nazo, tarudi kwa uchaguzi tena, liwe liwalo.
Ninaona iko fair sana sababu ni judgment moja tumeingojea for over 55 years, in that for the first time justice imefanyika Kenya hii.